Shalom Tanzania, shalom mtumishi wa Mungu, karibu tena ndani ya TUMWIMBIE BWANA, ikiwa ni siku nyingine ambayo imefanyika baraka kabisa kutoka ndani ya studio za TBC jijini Dar es Salaam. Na hapa siko peke yangu, niko na waimbaji vijana hawa wakiwa wamejawa na nguvu za Mungu na wakiwa tayari kabisa kumsifu Mungu kwa sauti zao nzuri ambazo Bwana amewabarikia. Yako mengi zaidi mtazamaji, nimekuandalia siku ya leo kutoka ndani ya TUMWIMBIE BWANA. Hakika tutamwimbia Bwana kwa sauti zote. Utashuhudia hapa kuna vyombo vya namna mbalimbali. Tuna tarumbeta ziko hapa, kuna gitaa ziko hapa, kuna vinanda, ngoma na vifaa vingine vyote ambavyo vinatumika katika sifa. Hivyo jiandae vilivyo kwenda kuyapata mengi ndani ya TUMWIMBIE BWANA siku ya leo. Na kabla hatujaendelea na hayo yote, tuanze kwa sala. Mungu uketie mahali pa juu pa siri palipoinuka, tunasema asante kwa ajili ya kibali chako siku ya leo. Mungu, tuko hapa. Ninambariki mtazamaji, ninabariki vijana hawa ambao wataenda kukuimbia Mungu. Ninaomba wingu lako likafunike mahali hapa, ni katika jina la Yesu, amen. Mtazamaji, kama nilivyokujuza hapo awali, studio siko peke yangu, kama unavyoona wako vijana hapa. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
Sina shaka Pasaka ilienda vizuri.
Ilikuwa nzuri sana.
Nilitarajia sana mwaliko lakini sikupata kutoka kwenu. Kilitokea nini?
Na sisi tulitarajia mwaliko wako lakini hatukupata kutoka kwako.
Basi hatukualikana.
Yeah, lakini mambo yalikuwa mazuri.
Mimi mwaliko wangu nilitoa, sijui hakukufikia wewe tu au ilikuwa.
Basi itakuwa message imekwama hewani. Sijaiona.
Mtazamaji, nikupongeze pia kwa kusherehekea wiki iliyopita sikukuu ya Pasaka. Sina shaka ilienda vizuri, na yote hayo ni katika kumtukuza Mungu aliye hai. Wakati huu tunaenda kusikia wimbo utaimbwa hapa hapa ndani studio, ulioimbwa na Mercy Masika, mwimbaji wa nyimbo za Injili huyu kutoka nchini Kenya ambaye anafanya vizuri sana.
Haleluya, tunakusifu mwalimu wa walimu. Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu, nitashinda adui akileta majaribu. Unitayarishe, unibadilishe, mtihani nipite, wito nitimize, nifunze kuandika, niandike maono yangu, nifunze kuhesabu, nihesabu baraka zako, nifunze kuongea, nihubiri neno lako kwa watu wako. Oh, Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Shule yako hatudanganyi, ni ukweli na uwazi, wanafunzi hawagomi, mwalimu hutujali, unifunze nidhamu, wote ni waheshimu. Yesu ni mwalimu, Yesu ni mwalimu, nifunze kuandika, niandike maono yangu, nifunze kuhesabu, nihesabu baraka zako, nifunze kuongea, nihubiri neno lako kwa watu wako. Baba nichukue, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Baba nichukue, nifunze kwa shule yako. Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa
Shule yako, wimbo ulioimbwa na Mercy Masika, lakini hapa umeimbwa na vijana ndio waliokutambulisha hapo awali, na Laura ndo aliokuwa na kijiti cha kutuongozea wimbo huu. Laura, naona kitu ndani yako na tamani kujifunza kutoka kwako pia. Na mtazamaji, tunaendelea ni kipengele kingine sasa, tunaenda kusikiliza neno la uzima kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
Hello, Fredi Msungu tena naongea na kuja kwako na siku ya leo kwenye dakika chache, na natamani kuongea na wewe kwa habari ya kitu fulani muhimu sana ambacho ni kuweka mambo katika kipaumbele, kuwa na vipaumbele na ili upate matokeo sahihi. Watu wengi sana tunafahamu kufanya mambo mengi mazuri makubwa, lakini kinacholeta matokeo sahihi kwenye maisha ni kufanya jambo la kwanza kwanza. Ni kufanya jambo la kwanza kwanza. Sasa nenda nami kwenye kitabu cha Danieli sura ya 9. Nitakusomea mstari wa pili na wa tatu na wa nne, nitasoma kidogo. Anasema, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana limjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Alafu mstari wa 3 anasema, nikamwelekezea Bwana uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa magunia na nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikisema, E Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Nao utaendelea kusoma mwenyewe, lakini kuna kitu fulani ambacho nitamani nikuonyeshe hapa. Kama jinsi ambavyo nilikwambia, moja kati ya kitu muhimu sana kwenye maisha yako kukifahamu ni kufahamu majira yaliyoko mbele yako na kufahamu ni kitu gani kinatakiwa kufanywa kwa wakati gani. Ukisoma kwenye Biblia utaona, huwa nikifundisha mara nyingi ninasema, utaona Yesu kuna mahali analia public mara tatu, ukiachana na msalabani mara mbili. Utaona mara ya kwanza utaona kwenye kitabu cha Yohana Yesu alienda akalia kwenye msiba wa Lazaro. Biblia inasema Yesu akalia machozi alipoona Lazaro, akalia machozi. Lakini kuna mahali nyingine ukienda kwenye kitabu cha Luka utaona Yesu analia. Biblia inasema alipofika karibu aliuona mji akaulilia akisema, laiti ungelijua yapasayo amani katika siku hii, lakini amefichwa machoni pako. Na mambo mengi sana alikuwa anaongea, lakini kule mwisho akaenda kumaliza akasema, kwa kuwa haukufahamu majira ya kujiliwa kwako. Na kwa nini hawakufahamu majira ya kujiliwa kwako? Kwa nini Yesu alilia? Kwa sababu hawakufahamu majira ya kujiliwa kwao. Na jambo ambalo lilifanya lilithibitisha ionekane kwamba hawajafahamu majira ya kujiliwa kwao ni kwa sababu matendo waliokuwa wanayatenda yalikuwa ni kinyume na majira walionayo. Na nimesoma kwenye kitabu cha Danieli sura hiyo ya 9 mstari wa pili na mstari wa 3 mpaka mstari wa 4, utaona kuna kitu ambacho Danieli anakisema, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalitambua. Utaona kwamba kuna kitu ambacho anaanza kukiongelea. Alianza kufanya jambo la kwanza kwanza. Wengi wetu tunafahamu mambo yanayoendelea kwenye maisha yetu. Wengi wetu tunatamani kuomba, wengi wetu tunatamani kufanya vitu vikubwa, lakini hatufahamu ni kitu gani cha kwanza ambacho kinatakiwa kikae kwanza ili kilete matokeo makubwa. Utaona Biblia inasema, Danieli anaposema, mimi kwa kuvisoma vitabu ndipo nikafahamu kwamba ile miaka ya utumwa na ukiwa ambayo Mungu alikuwa ameiahidi kwenye taifa ya Israeli inakaribia kuisha, ambayo ilikuwa ni miaka 70. Sasa angalia, baada ya kuvisoma vitabu na kutambua, Danieli ndio anaingia sasa na kuanza kuomba. Kwa hiyo kumbe jambo la kwanza lilikuwa ni kutafuta maarifa ya kitu ambacho anakiombea. Natamani na wewe uelewe, kabla hujaingia kwenye utendaji, tafuta kwanza kujua kitu gani cha kwanza. Yesu kuna mahali anasema, ni nani kati yenu ambaye akitaka kujenga mnara asiyekaa chini na kuhesabu gharama? Kwenye maisha yetu watu wengi tumeingia kwenye hasara kwa sababu tumeenda kwenye kitu kingine kabla ya kufuata kitu ambacho tulitakiwa kukifanya kabla. Danieli anasema, kabla ya kuomba nilisoma vitabu, na niliposoma vitabu nikafahamu, ufahamu wangu ukafunguka kwamba ile miaka ya ukiwa ambayo ilikuwa imewekwa kwa ajili ya Yerusalemu, ilikuwa imeahidiwa kwenye unabii, imetolewa, imekaribia kuisha. Na kama imekaribia kuisha, sasa hatua ya pili anasema ndio nikaomba kwa kufunga na kwa kuvaa magunia na kwa kufanya kila kitu ambacho nimekifanya, nikamwelekezea Bwana uso wangu ili sasa atupe majibu na kututoa, kwa sababu nimefahamu miaka ya ukiwa imeisha. Jambo ambalo natamani kukufundishe siku ya leo kwamba weka jambo la kwanza kuwa la kwanza. Mungu anasema atabariki kazi ya mikono yako. Kabla haujaomba, Haujaomba muujiza kwa ajili ya kupata pesa, haujaomba Mungu akufungulie milango. Kwanza, jambo la kwanza, lazima uwe na kitu unachokifanya kwenye mikono yako. Ukishakuwa na kitu unachokifanya kwenye mikono yako kama jambo la kwanza, baada ya hapo sasa ndio Mungu anakupa neema ya kubariki kile unachokifanya. Ndio unaenda unaomba. Kwa unapomwomba Mungu, unaomba ukiwa una rifaa kwenye kile kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo natamani uelewe kwamba matokeo kwenye maisha yetu hayaletwi na maombi ya wingi kiasi gani tunaomba, lakini tunaomba kulingana na kitu gani tunachokifahamu. Na ndio maana kuna wakati Yesu anasema hata sasa hamjaomba, ombeni lolote kwa jina langu mtalifanya. Anaposema hata sasa hamjaomba haimaanishi hawakuomba, no, lakini alikuwa anasema hawakufanya jambo la kwanza kwanza, kujua wanaomba kulingana na kitu gani ambacho wanataka kitokee kwenye maisha yao. Amani, ninakupenda na Yesu Kristo anakupenda zaidi. Chao.
Mtazamaji, na hilo ndilo neno tulilosikia kutoka kwa mtumishi huo, nikiwa na imani kwamba linaenda kukujenga na kukutoa katika hatua moja kukupeleka hatua nyingine. Hivyo basi ukalitende kazi, kwa kuwa neno la Mungu linasema mwenye masikio na asikie. Na wakati huu tunaenda kuimba wimbo wa tenzi. Ni tenzi namba 114 unasema, Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi zilivyo nyota, ngurumo, vitu vingine vyote vilivyoumbwa kwa uwezo wako. Wimbo huu umefanyika baraka kwa watu wengi sana. Sina shaka pia unaenda kukubariki hapo nyumbani wakati huu. Ungana nasi pamoja.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na Utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Na mtazamaji wa Tumwimbie Bwana, mtazamaji wa TBC, wimbo huu ni wimbo ambao ukiuimba kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo, hakika kuna kitu unakisikia, unasikia kububujika, unasikia uwepo wa Mungu kushuka, kwa sababu ni wimbo ambao unamtukuza Mungu, wimbo ambao unambariki Mungu kwa matendo makuu ambayo amekuwa akifanya. Basi baada ya wimbo huo, na sasa tunaenda kwenye kipengele kingine, kipengele ambacho huwa tunaangazia maisha halisi ya wasanii pamoja na harakati za kila siku wanazofanya, shughuli wanazofanya, mafanikio, ndoto, kwa sababu wako vijana wengi, wako watumishi wa Mungu wengi, wana ndoto kubwa za kuja kufanya hapo baadaye, lakini hawajui wanafanya nini. Basi kupitia simulizi hizi, kupitia makala hii, itaenda kukujenga wewe. Na leo tunaenda kumwangazia msanii huyu kutoka nchini Kenya, mwimbaji wa nyimbo za Injili Mercy Masika. Kutoka pale awali ndoto aliyokuwa nayo ya kumwimbia Mungu mpaka sasa akifanya huduma hii kubwa na kuwagusa waumini wengi duniani kote.
Yuko busy, ana mpango mwema juu yako. Usife moyo, Mungu yuko busy, ana mpango mwema juu yako. Oh. Hakika mkono wa Bwana si mfupi, oh yeah, wala sikio lake si zito kusikia.
Mnamo mwaka 1883 mwezi Aprili, Mungu alizawadia dunia mtoto Mercy. Na katika maisha yake yote ya utotoni alikuwa akiimba kutokana na familia yake ilikuwa na vinasaba vya muziki.
And my mom is a singer. Amen. Amen. She's the one who taught me how to sing. And so please give her the guitar.
Mercy Masika ambaye wakati huo alifanya kazi katika kipindi kingine cha KBC You Arise and Shine. Alisoma shule mbalimbali nchini Kenya hadi hatimaye akaendelea na chuo kikuu cha Daystar ambako alisomea elimu yake ya juu. Simulizi na namna ambavyo Mercy alikutana na mwenzi wake inafurahisha sana. Licha ya waimbaji wengine kukutana na vipingamizi vya huduma wakati wa ndoa, katu haikuwa hivyo kwa Mercy Masika. Ilikuwa ni katika sherehe ya harusi ambako Mercy alialikwa kuimba, hivyo aliimba kwa ustadi mkubwa kama alivyojaliwa kipaji hicho. Ndipo macho ya David Muguro yakavutiwa sana. Unajua nini kilifuata? Unaambiwa alimfuata na kumwomba Mercy aje kuimba siku ya harusi yake. Mercy hakusita na asijue harusi ile kumbe ndiyo ilikuwa ya kwake yeye mwenyewe na David T. Muguro. Basi bwana, siku zikaenda na baada ya mwaka mmoja walifunga ndoa, na hii ilikuwa ni mwaka 2007. Mpaka sasa wanandoa hawa wamebarikiwa watoto wawili, wa kwanza akiwa ni binti Ranis Muguro. Ranis Ikiwa na maana ya malkia wa kuimba, na mtoto wa pili wa kiume Tevita Muguro, Tevita ikimaanisha hodari. Na habari njema ni kwamba David Muguro pia ndiye meneja wa muziki wa Mercy Masika.
Umetangaziwa nini? Umetabiriwa nini maishani mwako? Mwambie. Unaumizwa na nini? Je, una hofu gani maishani mwako? Mwambie. Akisema ndio, hakuna wa kumpinga. Akikubariki, hakuna wa kunyang'anya. Akikuahidi kwa wakati atimiza. Anavyokuita ndivyo ulivyo.
Mwaka 2015 rasmi nyimbo za Mercy Masika zilianza kutawala na kusikilizwa kila kona, na hii ni kutokana na umahiri wake katika utunzi wa mashairi maridhawa, nyimbo zilizo
Umenitenda mema, umekuwa mwema kwangu.
Hadi leo hii Mercy Masika ana albamu 3 na tayari amekwisha kujinyakulia tuzo kadhaa kwa nyakati tofauti.
Kaburi lilishindwa kukushika shujaa, ukatoka na mamlaka, umeketi enzini, wafungua wafungwa, twakuabudu milele.
Na huyu ndiye Mercy Masika. Ni simulizi kwa ufupi hiyo kutoka kwa Mercy Masika, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Kenya. Anafanya vizuri sana katika tasnia ya uimbaji wa nyimbo hizi za Injili akimtumikia Mungu, na huduma yake imefanyika baraka kwa watu wengi. Na sasa tujikumbushe ya kale kidogo na kurudisha miaka ya nyuma kidogo, mwaka 2000, 2001 na 2 na 3 mpaka na 4. Kuna wimbo huu unasema Niko Chini ya Mwamba ambao uliimbwa na Upendo Group, na sasa tunaenda kuimba kutoka hapa hapa ndani ya studio za TBC1. Karibu.
Unaweza ukacheza hapo ulipo ukanesanesa. Tunamsifu Mungu pamoja. Woo! Ndani ya TBC. Niko chini ya mwamba
Niko chini ya mwamba
Mwamba
Niko chini ya mwamba
Niko chini ya mwamba jamani,
Niko chini ya mwamba
Mwamba
Niko chini ya mwamba
Niko ndani ya Yesu mimi,
Niko ndani ya Yesu
Yesu
Niko ndani ya Yesu
Niko ndani ya Yesu mimi,
Niko ndani ya Yesu
Yesu Come on.
Niko ndani ya Yesu.
Woo! Yeah. Yesu huyu hutuliza na mawimbi na dhoruba. Yesu huyu hutuliza na mawimbi na dhoruba. Majaribu kashinda, mauti kashinda, majaribu kashinda, mauti kashinda. Niko chini ya mwamba mimi,
Niko chini ya mwamba
Mwamba
Niko chini ya mwamba
Niko chini ya mwamba mimi,
Niko chini ya mwamba
Mwamba
Niko chini ya mwamba
Niko ndani ya Yesu jamani,
Niko ndani ya Yesu
Yesu
Niko ndani ya Yesu
Niko chini ya mwamba mimi,
Niko chini ya mwamba, niko chini ya mwamba,
niko ndani ya Yesu mimi.
niko ndani ya Yesu,
Yesu wewe,
niko ndani ya Yesu,
niko ndani ya Yesu mimi.
niko ndani ya Yesu,
Yesu wewe.
niko ndani ya Yesu.
Shangilia, piga makofi. Shangilia, shangilia, shangilia. Uko chini ya mwamba imara. Woo!
Hallelujah. Misiteketei, siangamii, sigarikishwi, uko nami. Misiteketei, siangamii, sigarikishwi, uko nami. Upimwi kwa siku, upimwi kwa miaka, unatafsiri majira, huzuiwi na muda, umejawa na nguvu, ndiyo maana nakuita Baba. Moyoni mwangu najawa sifa na ujasiri katika wewe, hakuna mlima wa kuniangusha,
Mtazamaji, wakati ni ukuta, ukishindana nao mwisho wa siku unaumia. Nakushukuru sana kwa kuungana nami toka hapo mwanzo, na sasa nikiwa tamati kabisa, lakini pia kipekee ninawashukuru Mrope Band, mkiongozwa na mwenyekiti hapa Mrope, Laura, dada pale na wengine wote kwa majina yenu. Ase, Mungu akawabariki sana kwa kila kazi ya mikono yenu na kila mnachogusa, kila mnapokanyaga na kila mnachofanya. Mbarikiwe sana. Na mtazamaji, na kufikia hapo mimi nakuwa sina la ziada. Ni mimi Violet Mbaruku, panapo majaliwa tukutane wiki ijayo na kuacha na burudani hii.
Njooni tushuhudieni ukuu wa Bwana Yesu. Njooni, njooni tushuhudieni ukuu wa Bwana Yesu. Njooni, Bwana kafufuka, tuimbe haleluya. Bwana amefufuka, akishinda kifo, tuimbe haleluya. Yesu amefufuka, Bwana kafufuka, tuimbe haleluya. Bwana amefufuka, akishinda kifo, tuimbe haleluya. Yesu amefufuka. Tushangilie, tushangilie, vigelegele, na ngoma visikike kote. Tushangilie, tushangilie, vigelegele, na ngoma visikike kote leo. Pamoja na kwamba walimuua kwa aibu, shujaa Yesu yu mzima, tufurahini, ameshinda kifo. Bwana kafufuka, tuimbe haleluya. Bwana amefufuka, akishinda kifo, tuimbe haleluya. Yesu amefufuka, Bwana kafufuka, tuimbe haleluya. Bwana amefufuka, akishinda kifo, tuimbe haleluya. Yesu amefufuka. Tushangilie, tushangilie, vigelegele, na ngoma visikike kote. Tushangilie, vigelegele, na ngoma visikike kote leo. Amedhihirisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Tumwimbie nyimbo nzuri, tufurahini, ameshinda kifo. Bwana kafufuka, tuimbe haleluya. Bwana amefufuka, akishinda kifo, tuimbe haleluya. Yesu amefufuka, Bwana kafufuka, tuimbe haleluya. Bwana amefufuka, akishinda kifo, tuimbe haleluya. Yesu amefufuka. Tushangilie, tushangilie, vigelegele, na ngoma visikike kote. Tushangilie, vigelegele, Kwamba yu hai, shujaa Yesu yu mzima, tufurahini, ameshinda kifo. Bwana kafufuka, tuimbe haleluya. Bwana amefufuka, kishinda kifo, tuimbe haleluya. Yesu amefufuka, Bwana kafufuka, tuimbe haleluya. Bwana amefufuka, kishinda kifo, tuimbe haleluya. Yesu amefufuka, tushangilie, tushangilie, vigelegele, vinanda na ngoma visikike kote. Tushangilie, vigelegele, na ngoma visikike kote leo. Kaburi li wazi, waliyemzika hayumo. Shujaa Yesu yu mzima, tufurahini, ameshinda kifo. Bwana kafufuka, tuimbe haleluya. Bwana amefufuka, kishinda kifo, tuimbe haleluya. Yesu amefufuka, Bwana kafufuka, tuimbe haleluya. Bwana amefufuka.